Basi kama unaandika, andika funguo za ulimwengu wa roho. Funguo za ulimwengu wa roho au funguo za maisha ya kiroho. Funguo za ulimwengu wa roho au funguo za maisha ya kiroho. Sisi ambao tunaishi katika roho lazima tuzijue funguo za ulimwengu wa roho. Jinsi ya kuishi katika ulimwengu wa roho lazima uwe na funguo. Wale ambao jana tulikuwepo kabisa hapa nikazungumza nikasema kila kitu ambacho unakiona huku duniani kimefunguliwa. Ukiona una maisha mazuri, ujue hayo mazuri hayakuja yenyewe, yamefunguliwa. Ukiona kuna mabaya yanakupata kwenye maisha, ujue hayo mabaya yamefunguliwa. Kila kitu duniani kinafunguliwa kabisa. Ukiona kabisa maisha yako yameanza kuyumbayumba, ujue kabisa yamefunguliwa. Funguo unaweza ukawa ni uwepo. Nafahamu zile aina ngapi zile, 4 au 5 za uwepo. Katika ulimwengu kuna uwepo wa viumbe hai na ambavyo havina uhai. Katika uwepo kuna uwepo wa vitu, kuna uwepo wa hali, kuna uwepo wa mambo, kuna uwepo wa neno au maneno. Yote haya yanaweza yakawa funguo. Haleluya. Ukiona kabisa umeanza kushika hela, ujue ni kuna mtu yani kuna zimefunguliwa. Ndio maana pia kuna watu duniani ni funguo, wajue kabisa kuna watu duniani ni funguo. Kuna watu ni funguo ya amani kabisa. Kuna siku umekwazwa, ndugu amekukwaza, au mke au mume au watoto au jamii au uongozi, kabisa umekwazika, lakini akaja mtu mmoja akaanza anakufariji, anakutia moyo, usiogope, maisha ndio haya haya, maisha bado yanaendelea, anakutia nguvu. Pale pale unakuwa una amani. Huyu mtu kwako ni funguo ya nini? Ya amani. Kuna watu wanajua kushauri. Hata kama ulikuwa una hasira kiasi gani, kuna mtu anajua kushauri na kabisa ukafanikiwa. Huyu mtu kwako ni funguo, anakufungulia amani ndani ya moyo. Haleluya. Kwa hiyo wewe Mkristo, tena mtu wa huduma ya Kristo, lazima ujue kwamba kufanikiwa au kubarikiwa kunafunguliwa. Jua wanaofungua, jua vinavyofungua. Ukishindwa kujua hapo, utaomba kila siku hapa, mambo haitaenda. Kwa nini? Funguo zinakuja lakini hauzifahamu. Bwana asifiwe sana. Funguo ni nini? Funguo ni nini? Funguo ni chochote kinachoruhusu kitu cha aina yoyote, jambo lolote, uwepo wowote ambao unaruhusu aidha mema au mabaya katika ulimwengu wa roho, hiyo ni funguo. Kitu cha aina yote ambacho kinatoa ruksa, kinaruhusu. Kuna watu ambao hawawezi kuruhusu mema wala mabaya, hao watu sio funguo. Kuna watu wao kila kitu ndio au kila kitu hapana. Tena bora hao. Kuna mtu ambaye kabisa yuko vuguvugu, hana ndio hana hapana, huyo mtu sio funguo. Watu ambao ni funguo huaga wako upande mmoja, kama ni moto ni moto, kama baridi ni baridi, huyo mtu ni funguo. Haleluya. Lakini kuna wengine ambao wako neutral, katikati, hataki watu muone mbaya wala hataki watu muone mwema, yani anataka kae katikati. Huyo mtu hawezi kufungua. Familia inapokuwa inapiga hatua, utaona tu baba kaamua kuwa upande mmoja, mimi ni wa huku, ni wa moto. Mama kaamua mimi ni wa huku. Funguo hizo. Kwa hiyo kile ambacho kinaruhusu tunaita nini? Funguo. Mfano mwingine wa mwisho, alafu tuendelee hapa. Unapoenda pale kwenye bomba la maji, si ndio? Maji si yapo huko yanakuja mpaka pale kwako. Ili ukinge, kuna koki ambayo utazungusha pale maji ya toke. Haleluya. Kwa hiyo kumbe pale hauhitaji kuomba au ufanye sala ili upate maji. Fungua ile nini? Koki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu kinafunguliwa. Ni wewe kujua nini ambacho unatakiwa ujue kinakufungulia maisha.
Jana tukaangalia pia kitabu kile cha Mathayo 16 mstari wa 19, tukaangalia baadhi ya kitu ambacho Yesu alikisema. Anasema nami nimekupa wewe funguo za ufalme wa nini? Wa mbinguni. Anasema na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefungwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu kwamba yeye ndiye Kristo. Yesu anamwambia Petro, nimekupa funguo. Hapa ni Yesu anamwambia Petro, nimekupa nini? Ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kumbe hata pia huu ufalme wa mbinguni kuja hapa duniani kuna mtu ana funguo, anaitwa Petro. Petro naye alivyoondoka pia huo ufunguo pia akawapa kanisa, akawapa watu. Kwa hiyo ufalme wa mbinguni kuja hapa duniani ni mtu ndiye anafanyaje? Analeta, anaufungulia kwako. Lakini pia kitabu kile cha Mathayo 18, Mathayo 28:18 anasema hivi. Mathayo 28 anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka zote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba sasa unisikilize hapa vizuri, nikwambie funguo ya kwanza ya ulimwengu wa roho ni ipi? Funguo ya kwanza katika ulimwengu wa roho, funguo ya kwanza, nguvu ya Mungu, nguvu ya utawala wa Mungu inaitwa roho. Kwa hiyo unapoingia katika ulimwengu wa roho, maana yake unaingia kwenye nguvu za Mungu. Nini ambacho kitakuruhusu kuingia kwenye hizi nguvu za Mungu alafu uanze kufanya kazi? Cha kwanza kabisa lazima uwe na mamlaka. Funguo ya kwanza ya kuingia katika ulimwengu wa roho ni lazima uwe na mamlaka. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, mnisikilize hapa watu wote. Huwezi kutembea katika ulimwengu wa roho kama hauna mamlaka. Huwezi kutembea katika ulimwengu wa roho kwa watoto wako, kwenye ndoa yako, kama hauna mamlaka. Ndio maana watu wenye akili za kiroho hawatafuti vitu vya rohoni, wanatafuta mamlaka. Hata pia katika mwili watu hawatafuti fedha wala mali wala nini. Wanatafuta nini? Mamlaka. Na hii iko tu wazi. Hata pia ukija kwenye familia yako, ukiwa hauna mamlaka kwenye familia, familia hiyo kila mtu atafanya anavyotaka. Unapofikiria kufungua kampuni au biashara, kuajiri watu, achana kwanza na watu, tafuta kwanza nini? Mamlaka. Mamlaka ndio ambayo itakusaidia kuyaondoa mabaya. Narudia tena. Narudia tena. Katika vitu duniani ambavyo utakiwa uwe navyo katika ulimwengu wa roho na mwili, authority, mamlaka. Hiyo ndio funguo ya kwanza ya kutembea wapi? Rohoni. Huwezi kufukuza pepo kama hauna mamlaka. Utaomba sana, utafunga, pepo halitoki. Kwa nini? Hauna mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fungua kitabu cha Luka 9 mstari wa kwanza hadi wa pili. Okay. Luka 9 mstari wa kwanza na pili anasema hivi, sikiliza hapa. Akawaita wale 12, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Yesu ana wanafunzi wake pale, anataka kuondoka. Cha kwanza anawapa nini? Uwezo na nini? Na mamlaka juu ya pepo na kuwaponya watu wenye maradhi. Maana bila mamlaka hawezi kuponya. Bila mamlaka hawezi kufukuza pepo. Jamani, kwani ni wangapi ambao wanaombea watu toka pepo na hayatoki? Kwa nini? Huyu mtu hana nini? Hana mamlaka. Hana. Haleluya.
Watoto uliokuwa nao, mtoto wako anaweza akafanya ujinga wowote kama tu wewe mama hauna mamlaka juu ya huyo mtoto. Mume wako anaweza akafanya ujinga wowote duniani kwa sababu tu wewe hauna mamlaka juu yake, hauna mamlaka. Kwa wanaume, mke wako anaweza akafanya ujinga wowote hapo ndani sababu tu hauna nini? Mamlaka. That's why pia huwa nawashauri watu ambao wanaingia kwenye ndoa, usikimbilie tu ndoa, tafuta kwanza nini? Mamlaka kudhibiti kila kitu. Kwa nini? Kwa kiasi. Kuna vitu ukiviingiza kwenye maisha vinakufutia mamlaka kabisa. Narudia tena, kitu ambacho Wakristo wamekosa duniani hapa, hawana mamlaka, hawana. Ukiona labda nchi inakwenda ndivyo sivyo, ujue kabisa watu wa Mungu katika nchi hawana nini? Hawana mamlaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa hizi mamlaka unazitoa wapi? Mamlaka unazitoa wapi? Nawezaje kuwa na mamlaka mimi hapa nilipo? Nataka niwe na mamlaka labda kwenye biashara yangu au kwenye kazi zangu au kanisani au popote pale niwe na mamlaka. Nazitoa wapi hizi mamlaka? Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ni ule wa 27. Kabisa Mungu amesema. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na kusomea mstari wa 27 na 28. Anasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia zaeni, ya kwanza. Anasema mkaongezeke, ya pili, mkajaze nchi na kuimiliki, na kutawala samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Haleluya. Haleluya. Zaeni, mkaongezeke, mkajaze, alafu mkatiishe. Kutiisha ni nini? Ni mamlaka. Ili mimi niweze kuwa na mamlaka popote pale nilipo, nahitaji kuzaa. Lakini sio tu kuzaa. Kuzaa maana yake ni kuanzisha. Lakini sio tu kuanzisha, niongezeke. Lakini sio tu niongezeke, nijae, nifikie kiwango cha ujazo. Baada ya hapo mamlaka inakuja automatic yenyewe tu. Haleluya. Unaweza ukaamrisha ulimwengu ukusikilize wewe kwa sababu una kiwango fulani kikubwa cha fedha. Ni kweli leo na shilingi 2,000 na shilingi 10,000, sawa, nimefanikiwa kuzaa shilingi 10,000 au 20, ni kiwango kidogo. Huwezi kumwamrisha mtu hapa. Huwezi ambia mtu wewe, hebu njoo nijengee nyumba, huwezi. Wewe hebu njoo nifanyie hivi, huwezi kuamrisha, huna mamlaka juu yake. Kwa nini? Una shilingi 2,000, lakini zikaanza kujaa, zikaanza kuongezeka, zikajaa, zikafikia kiwango kile cha utiisho, inakuja yenyewe. Unaelewa vizuri? Yaani unataka kuwa na mamlaka, kazae. Alafu jaza, jaza, fikia ujazo. Mamlaka inakuja yenyewe. Haleluya. Hebu tu niongee mfano mdogo. Ninyi mmeona rais wenu wa nchi Mama Samia Suluhu, mmeona amepeleka pesa wapi? KKKT, si ndio? Akampa Askofu Shoo kule. Akapeleka kule kwa nani? Kwa Suguye, kwa Mwamposa kule amepeleka. Kwa nani mwingine yule nani? Kuhani Musa. Umeona? Ameenda kule. Kwa Tony Kapola kule amepeleka huko. Si ndio? Hakuna makanisa mengine huko madogo ambayo kabisa yenyewe ndio kabisa kabisa yao ndio kabisa yana uhitaji. Kuna makanisa ambayo wana mabanzi, si ndio? Wanapigwa jua, wanaungua, wana maturubai, joto huko ndani. Kwa sababu gani? Hawana uwezo. Nani anafaa kusaidia pale? Kabisa tumwangalia Mwamposa uwezo wa kupata ile milioni ngapi? 10, sijui ni 20 kwa uwezo huo anao, si ndio? Kabisa ukimwangalia labda Kuhani Musa uwezo wa kupata milioni 100 anao, Sawa kabisa. Ukiangalia kanisa la KKKT, uwezo kupata si milioni ngapi wanao. Kwa nini rais ameenda pale, hakwenda huku? Unaona eh? Mamlaka. Mamlaka zinajengwa na nini? Na wingi. Kaona hapa kuna watu 1000. Hebu nisongee huko. Lakini nataka uelewe kwamba wanaofaa zaidi kupewa zile milioni 100, zile 20, kuna watu, kuna mapasta huku mtaani wa kweli kabisa, na wana huduma za kweli kabisa, na kabisa wanaponya watu kabisa. Walifaa wao ndio wapewe zile ili wajenge madhabahu zao vizuri. Tena sio hata hela nyingi, wengine hata milioni 2 tu, si ndio? Milioni 2. Kuna kanisa moja liko chini hapa kabisa, uhitaji wao milioni hizi 3 tu, kanisa lao liishe, liko maeneo fulani hapa hivi kabisa. Wana miaka na miaka kanisa lao halijaisha. Milioni hizi 3 hawana. Hawana. Nani wa kumpa hapo? Si huyu? Mbona wale? Power. Power inazaa nini? Mamlaka. Na wewe ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Jamani, hii formula Yesu ndo ameweka. Tena nasema hivi, aliye na kitu atafanya nini? Asiye na kitu. Formula. Formula hiyo. Yaani aliye na kitu ataongezewa, lakini yule asiyekuwa nacho, hata kile ambacho anacho kinachukuliwaga, wanachukua. Sasa wewe Mkristo, hii formula usiichukie, ielewe. Tafuta kuwa na kitu. Tafuta kuwa na kitu. Mimi nimejijua labda na kipawa na kipawa cha uimbaji. Ipalilie ikue hiyo. Fanya juu chini, ishawishi maelfu. Watu wapende uimbaji wako, automatic utaamrisha watu wakuletee fedha. Watu waje wakuheshimu wenyewe tu. Automatic kabisa utaitwa, nani, hebu njoo utuimbie huku. Naelewa vizuri eh? Lakini yule ambaye hashughulikii kile ambacho anacho, mnanielewa? Kuna pastor mnamfahamu anaitwa Daniel Mgogo, si ndio? Yule baba ukiangalia injili yake ni ya comedy full, yani ni ya vichekesho mwanzo mwisho. Lakini unasikia amealikwa sijui Kongo, Nairobi, sijui Kenya, unasikia Uganda huko, yani hivyo. Kwa nini? Ameshughulikia? Kama mimi ni pastor, ni mchungaji, lakini ambacho ninacho na uwezo hawa watu nikawafanya wakarelax, nikawachekesha, akapalilia pale. Wanamuita wenyewe, njoo, njoo, njoo. Kwa nini? Ana kitu, anaongezewa vitu. Wewe una nini? Una nini? Una kitu gani? Wewe una nini? Maana issue ni kuzaa. Uwe na kitu ambacho umekianzisha alafu unakiongeza, unakikuza. Wewe una nini? Si unanielewa? Bwana asifiwe sana. Hata ni biashara, Bwana amekwambia anza hii, wewe usiogope, anza nayo, ikuze tu. Panda mlima, shuka, wewe endelea tu. Kila siku fikiria hii biashara naikuzaje? Inaongeza, fikiria. Yaani usiende nyumbani unalala kabisa, fikiria hapa nakuzaje? Naendeleaje? Ulimwengu unatafuta watu wenye nini? Wenye mamlaka. Narudia tena, ulimwengu hautafuti watu dhaifu hata mara moja. Sio tu mwilini. Hata ukienda kule kwa hawa wanaitwa Illuminati na hawa Freemason, wenyewe pia hawachukui mtu ni mtu tu. Wanaangalia ana nini huyu, ana kitu gani huyu. Wenyewe tu kule hawachukui mtu ni mtu. Bwana asifiwe sana. Wewe una nini? Umezaa nini? Umeanzisha nini? Una mpango gani? Bwana asifiwe sana. Kuingia kwenye mamlaka, funguo ya kwanza ya ulimwengu wa roho, lazima uwe na mamlaka. Unaitoa wapi? Uende ukazae, uende ukaongezeke, yani uwe na wingi, uwe na wingi. Kwa mfano chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema kile, siku nyingi sana kingefungiwa kile chama, siku nyingi, lakini ona wako wengi, Wako wengi nchi, wako wengi nchi nzima, mpaka wako wengi. Unafungiaje hapo? Unaanzia tu kufunga. Maana siku tu umegusa huku tayari nchi yote inaamka. Kwa kina watu wengi. Wewe hapo ulipo una wingi gani? Haleluya. Niliwaambia hata jana kuna baadhi ya jamii zinawaheshimu watu wakiwa na hela. Kuna baadhi, sio zote, kuna baadhi ya jamii ambazo watamheshimu mtu kwa sababu ana hela. Hela inakuwa nini? Inakuwa ni funguo ya nini? Ya heshima. Inamfungulia mtu heshima. Kuna baadhi ya jamii kweli, usijiendee hivi hivi, tafuta hela kwanza ndo uende. Kaa nao mbali. Haleluya. Kuna jamii kabisa, yani ipo kwenye damu, wanaheshimu hela, hawaheshimu mtu. Ipo, anaenda kule na hawabadiliki, ipo kwenye damu hiyo. Unataka wakuheshimu, tafuta hela alafu nenda wenyewe. Kuna jamii ambazo zinaheshimu watu wa Mungu, nenda huko utaona tu. Lakini huyu mtu wa Mungu ana nini? Ana nguvu za Mungu. Yeah, ndio. Ipo nakuja hapo. Hivi nafikiri kabisa watu wanakupenda kwa sababu ni wewe? Sio. Watu wanakuheshimu kwa sababu ni wewe. Mimi ni I am a human being. Mimi ni mwanadamu, nastahili kupendwa na kuheshimiwa. Ah, sio hivyo. Wanaangalia una nini? Wanaangalia una nini? Narudia tena mnielewe. Mnielewe watu wote hapa, wote mnielewe hapa. Watu hakupendi na kukuheshimu kwa sababu wote wewe ni mwanadamu. Hapana. Wanaangalia una nini? Una nini? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Juzi nikawa naangalia kwenye YouTube kule. Nakuta bato inaendelea, bato inaendelea, Mbowe na watu wake. Inaendelea, Mbowe na Lissu wanaendelea. Kwa nini? Huyu jamaa ameingiza kitu cha kutaka uwenyekiti, amtoe baba yake pale mbele. Amtoe Mbowe akae yeye. Kote huko hawana shida, wanaongea vizuri, wako safi. Nachukua fomu ya wenyekiti. Shida imeanzia hapo hapo. Nasikia Lissu mropokaji. Wanaongea mengi kwa sababu gani? Kuna kitu amekianzisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe una nini? Umejaza nini? Hebu fungua kitabu kile cha Wakolosai 3 mstari wa 16. Uone hata nguvu za Mungu au uwezo wa Mungu lazima uwe na ujazo. Hebu soma, alipata some. Wakolosai
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani.
naomba urudie tena.
Neno la Kristo na likae kwa wingi.
Naomba urudie tena. Twende tusikie tuelewe. Swala sio tu kuwa na neno. Rudia.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema moyoni mwenu.
Ehe. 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 Haleluya. Neno la Kristo na likae, sio kidogo, kwa wingi ndani yenu katika hekima zote. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe, hata Yesu mwenyewe au Paulo anasema kwamba hivi, usiwe tu na neno kwa wingi. Hebu niongee mimi binafsi yangu. Mimi ukiniweka popote na ubiri, popote, saa yoyote, nafungua Biblia na nahubiri. Popote ukiniweka na kaa na nitahubiri na watu watafunguliwa na watu watapona popote. Kwa sababu gani? Maneno ya Kristo yako wapi? Ninayo hapa ndani, sio ya mtaani, ya Kristo ninayo mengi. Mtumishi, kuna mtu ni mgonjwa hapa, kuna maswali nitamuuliza, akiyajibu tu najua huyu anatakiwa aombewe engo hii. Mtumishi, hali yangu ya uchumi ni mbaya, kuna maswali nitamuuliza, imekuwaje? Nitauliza tu, akinijibu tunajua huyu shida iko hapa, tunashughulikia hapa. Najua maneno ya Mungu huwa anasema mtu mwenye hali mbaya ya uchumi ni kwa sababu zipi? Sababu zipo, nazijua kabisa, zipo kibibilia.
Kabisa mtu mwenye matatizo, najua kabisa huyu mtu kibibilia shida zinaingiliaga hapa, najua. Najuaje? Kwa sababu nalijua neno la nani? La Kristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani lazima uwe na wingi. Jamani, hata ukiwa na hela nyingi, maisha si mepesi. Kuna vitu pati shida, si ndio? Yaani mifano tu ya kawaida, hata ukiwa na hela nyingi, kuna baadhi ya shida, sijui kula, sijui kununua, sijui magari, havikusumbui kwa sababu unazo nyingi, si ndio? Kabisa kuna mtu hapa anafikiria nitanunua lini gari, si ndio? Kwa sababu ana hela kidogo. Akiwa na nyingi hamna tatizo, atanunua gari analolitaka kwa sababu anazo hela nini? Nyingi. Mimi nafikiri kama ni gari nitanunua tu la aina hii. Kwa sababu gani? Kiwango chako cha hela ni kidogo. Mnaelewa vizuri? Yaani shughulikia ujazo ujae. Uwe loaded, uwe heavy, ujae. Upako ukiwa kidogo utaondoa mapepo kidogo. Ndio maana angalia, Ibilisi anapoingia kwenye kanisa, kitu cha kwanza ambacho anafanya ni kuwapunguza watu. Ni kupunguza, ni ku reduce, kupunguza, kukupunguza. Ibilisi anaposhambulia ndoa yako, ile amani ambayo imejaa kwa wingi, asema na amani ambayo imejaa kwako kwa wingi, anakuja kuipunguza. Anaingilia wapi? Anaingiza vitu hapo kwenye ndoa. Natibuana, amani inafanyaje? Inapungua. Ile imani ambayo mwenza wako ulimwamini sana kabisa, hawa ili ni waachane hawa, ni waondolee imani, inapunguzwa. Haleluya. Shetani akitaka kupiga, yani cha kwanza anakupunguza, anakupunguzia. Hata pia hapa kanisani, ili ibilisi apige hapa, jambo la kwanza atapunguza watu huku. Tena watu gani? Wale ambao ni nguzo ya kanisa, wale ambao wana uwezo mkubwa katika kanisa, anawapunguza, anatoa. Ndio maana pia tena hii naongea hapa kwa watumishi wa Mungu na sisi tuko hapa. Ukiona kanisani watu wanapungua, jua kabisa kuna ibilisi ameingia hapo. Yaani jua kabisa aidha kamuingia mtu au kuna mlango umefunguliwa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ase usipungue kwa damu ya Yesu. Yaani usipungue kwa damu ya Yesu. Yaani usipungue. Yaani ni bora ukae pale pale, lakini usipungue. Yaani usipungue. Yaani usirudi nyuma, lugha rahisi. Ni bora ukae pale pale. Yaani bora ustaki hapa hapa, lakini nyuma usirudi. Maisha ambayo Bwana amekupa, yaani ni bora ustaki ukae pale pale, lakini huko nyuma usirudi. Kuna bwana mmoja, Bwana alimuinua kweli kwa viwango vya fedha vikubwa sana. Nataka kumuongea huyo ndugu kabisa. Kuna kampuni moja ilimwamini ikampa kusimamia magari ya hiyo kampuni. Wanachukua bidhaa kwenye kampuni wanapeleka huko nchi nzima, wanasambaza. Huyo jamaa Bwana alimuinua kwa sababu mama yake alikuwa anamuombea sana. Mama yake na kanisa wanamuombea sana huyo bwana. Yeye akajua kwamba hivi vitu ni virahisi, kwamba kupata hela, unajua hizi hela ukizishika kuna saa unazizoea. Yaani unazizoea, nitapata tu, hamna shida. Yeye akazizoea. Akaanza wizi. Anapiga huku, anapiga huku, kwa pua kule, kwa pua kule. Ninavyoongea leo hii, amerudi nyuma sifuri kabisa. Anatafuta shilingi 1000, shilingi 2000. Mtu katoka kwenye kuwa millionaires sasa hivi kwenye buku mbili. Karudi wapi? Nyuma. Kaanzia wapi? Kaaminiwa na kampuni. Kampuni imemwamini, imempa magari, maskania. Yaani yeye ndo in charge. Akaona hii ndio fursa ya kufanyaje? Ya kupiga. Kumbe atakuwa hivi, ajenge imani zaidi ili hata kwenye nini, kwenye ile bodi ya wakurugenzi aingizwe huko. Yeye kaaminiwa tu, akaona sasa hapa ndo penyewe, hapa nipige hapa. Na kweli alipiga. Kajenga nyumba zake hapa Arusha, akanunua na gari zake za biashara nyingi tu akanunua hapa. Kaziuza zote. Hana.
Mimi naambia Mungu, kuliko niinuke alafu nishushe, bora usininue. Kabisa. Kabisa niliambia Mungu, kabisa, kuliko unajua fika kama eti uniinue baadaye Mungu hapana. Ni bora tu niache hivi hivi kwanza hivi hivi. Hakuna stress. Hakuna uchungu. Hakuna ugumu wa maisha kama kupanda alafu teremke. Asa bora usipande, bora usipande, bora usipande. Jamani, bora usipande. Ni bora uishi maisha yako haya ya shilingi 200, 300, 1000, 10,000, bora uishi hapo kuliko ghafla ta milionea alafu ghafla pa buku. Yani bora usipande. Pa milionea buku. Sasa ndugu yangu yule sasa hivi anatafuta buku. Jamani, haya mambo kuyaongea ni marahisi, yasikukute. Ndio maana pia sisi Wakristo tunaambia tu jamani, ukiaminiwa mahali usivunje ile imani. Usivunje hiyo imani. Pale ndio penye kuongezeka. Iongeze zaidi imani, yani zaidi ongeza. Wale ambao ninawahudumia kwenye mtandao, kwenye simu, yani kote, wanajua. Wanajua kabisa. Sinanga kawaida ya kuvunja imani. Sivunji. Yaani mtu avunje mwenyewe. Mimi sivunji. Sivunji imani hata mara moja. Na mimi huwa nahudumia ya hela yote. Yaani sibakizi chenji, nahudumianga ya hela yote. Kwa nini? Najua kabisa Bwana anapoleta mtu huduma ya Kristo, amekuja ili nimuongeze, sio nimpunguze. Ili nimuongeze, aongezeke. Sasa lazima nimwekee mamlaka. Uwe na mamlaka za aina hii. Bwana asifiwe sana. Hata nyinyi ambao mmekuja hapa, mko hapa Arusha na kwenye audio wote mmeongezeka, wote. Kuna maeneo umeongezeka, umesogea, piga hatua. Tena hasa mwaka jana watu wengi ndio kabisa wameenda. Hasa na mwaka huu pia taenda zaidi. Ila wewe imani yako na Mungu tunza, tunza, huo ndo mtaji huo. Yaani mimi ni bora nikukosee wewe, lakini huyu Mungu nisimkosee. Na wewe uwe hivyo hivyo. Bora uwakosee wanadamu, lakini Mungu usimkosee. Kwa nini? Ndio anayekuongeza siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Funguo wa kwanza wa kuingia katika ulimwengu wa roho lazima uwe na nini? Uwe na mamlaka. Mamlaka ndio ambazo zinakusaidia kuleta baraka na kuletea ushindi. Bwana asifiwe sana. Naomba nizungumze mambo ya kinabii, mambo ambayo Bwana amenifunulia, na baada ya hapa tutaingia kwenye kuomba kidogo. Naomba nizungumze mambo ambayo Bwana amenionyesha. Nionyesha mambo ambayo ni mabaya, sio mazuri. Naomba tu nisikize vizuri. Anasema mimi ni Mungu nikutangaziaye mwisho wako tangu mwanzo. Kabla mambo hayajatokea, Mungu anatuambia. Na nyinyi ni mashahidi. Mmeona mengi ambayo nikiyasema hapa huwa yanakuwa. Haleluya. Jambo la kwanza, nimeona kuna kifo cha mtu. Huyo mtu ni mlevi Arusha. Kwa sura sijamfahamu vizuri, lakini nimeona ni kijana. Narudia tena, nimeona ni kijana. Kijana. Tena kwenye ile maono nimeona hivi kwamba huyu kijana alikuwa kama ana rafiki yake au kama alikuwa ana kama ndugu, yani kama na mtu ambaye alikufa, alafu Bwana Mungu akamrehemu kwenye kifo. Mungu akamrehemu kwenye kifo, akapona pale. Sasa badala sasa awe na hekima na busara mbele za Mungu, nikaona ameenda bar, akachukua pombe ile, zile kali zile, nafikiri nafahamu zile makevanti yale mabagodo yale, akashika kana yani kwa sifa kwa nguvu hivi. Ile pombe nikaona ikaingia kwenye koo, ikampasua koo hapa, akatupa chini, ikawa inamwagikia, akaenda chini, akawa anaanza kufa tena kabisa. Akawa anasema naogopa kutangulia, naogopa kutangulia. Nikamwambia Nikawa naongea ndani yangu, huyo haponi, anaondoka. Na ni kweli, wakachukua kweli, nikaona wanapeleka Mount Meru. Na baada ya hapo huyu ndugu anakwenda kuondoka. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Kuna mtu hapa Arusha, sitaki kusema ni wapi, anakunywa pombe kali kwa sifa, kwa masifa. Huyo mtu nimeonyeshwa anaondoka, pombe ndiyo itamuua. Alafu nikaona wazee wa hilo eneo hawamsaidii, nikaona wenzake wale hivi wenzake ndio wanamsaidia kumchukua kupeleka wapi? Mount Meru. Huyo ndugu anaondoka. Kwenye maono sijaona sura yake vizuri, lakini nimeona kuna ndugu anakunywa pombe kali, sio bia, sio vibiabia hivi, sio hizo, pombe kali, Arusha, Arusha, anaondoka. Hii maana yake nini? Kama unajua kabisa una rafiki yako hapa Arusha anakunywa pombe kali, nenda umuonye, nenda umuonye. Kuna kifo kinapita kwa walevi, kinaanzia Arusha. Tena wanakunywa pombe kali inaanzia Arusha. Naelewa vizuri eh? Narudia kwa mara ya mwisho. Kuna vifo vya walevi wa pombe kali, ila vinaanzia Arusha. Na hapa Arusha inaanzia kwa huyu kijana. Kwa huyu kijana. Naweza nikafanya hesabu za kimwili nikajua. Naweza nikafanya hesabu za kimwili nikatafuta, alafu nikajua ni nani. Lakini sitaki kujua ni nani na sitaki kuongea ni nani. Lakini nimeona mtu anafanyaje? Tunaenda kuzika mtu. Narudia, naongea kama mzaa hapa kawaida, lakini mtaona kusaidia hawa watu hapa Arusha, mwambiane wasinywe pombe kali, wasinywe zile. Nimeona ajali kwenye kunywa pombe kali, ajali inatokea. Ajali ya viungo vya ndani inatokea. Kwa hiyo tuonyane. Kama pia uko hapa una mume wako unajua kabisa anakunywa pombe kali, nenda umuonye, umwambie aache. Naiongea kawaida. Ya pili nimeona baadhi na wale ambao haya hapa Arusha nimeona baa zinafungwa. Nimeona zinaundwa sheria za kufunga baa. Nimeona tena zitaanzia pale stendi ndogo pale. Nimeona itaanzia pale. Nimeona kabisa kuna sheria zinawekwa, alafu watu yani walevi watapungua sasa. Sheria za ulimwengu wa roho na mwilini. Alafu yani baa zinafungwa, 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 zinafungwa. Kwa hiyo kama una ndugu yako ana mpango wa kuanzisha, wa kufungua baa, inaenda ku collapse. Na inaanzia pia Arusha. Nimeona location nimeona ni Arusha. Baa na jinsi ambavyo zitafungwa ni kama patatokea fujo. Yaani fujo. Wataanza kuvamiwa. Watu watakuwa wakivamia hizo baa na kufanya vurugu. Wanafanya vurugu, yani wanashambulia, wanaiba, wanapiga watu. Nimeona hapo. Yaani itaanzia hivyo. Hapa Arusha nimeona itaanzia hivyo. Vurugu kwenye mabaa zitaibuka. Imetokea hii, imetokea. Mara huyu amechukua chupa amempiga huyu. Vurugu zitakuja hapa, alafu wenye baa mitaji yao itaanguka, alafu watafunga hizo baa. Kwa hiyo wenye baa anzeni kufikiria kazi zingine za kufanya, maana Bwana anazifunga baa na makasino. Nimeona pia na makasino yale ambayo wanafanya huko uchafu uchafu pia zinakwenda kufungwa. Inaanzia wapi? Inaanzia Arusha, alafu inakwenda mikoani. Inaanzia hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. La mwisho pia tutaomba pia kwa ajili ya watoto. Bado naona Mashambulio yale ya watoto bado yapo, bado yapo. Ibilisi anataka atumie rafiki. Yaani kifo cha mtoto kitakuja kwa kupitia rafiki. Hata pia leo nimeona bado hiyo roho bado inatembea, inatafuta, inaingia kwa marafiki. Haleluya. Nyinyi ambao hapa mna watoto, mwaka huu kaeni na watoto wenu. Maswala unaachia mtoto wako kwa jirani utalia. Nimeshaonyeshwa hicho kitu. Narudia tena, nyinyi ambao mna watoto, kaeni na watoto wenu wenyewe. Maswala mtoto wako unaachia jirani, utamkuta amekufa huko. Utamkuta amefia huko. Ndicho nilichokiona kwamba ninaombea watu sasa, ulinzi upo joto. Ninaombea watu, sawa eh? Watu wanapata ulinzi. Kwa ibilisi anashinda kupiga. Kwa hiyo anasubiria sasa hawa watoto waachwe mahali fulani. Waachwe kwa rafiki au kwa jamaa au kwa jirani. Pale pale, pale pale ndio kifo kinaanzia hapo. Kama pia mna watoto labda wapo vijijini huko, waambie wakae yani kama anakaa na babu au bibi, wakae pale pale, wasiwe na kuzurura. Mara amelala kwa rafiki, kalala kule, wakae pale pale. Kama wanasoma wako hosteli, basi wasiwe na kulala kwa marafiki. Wale ambao hapa mna watoto wanasoma wako nchi za nje au vyuoni au wako boarding, wasiende kulala kwa marafiki. Wasiende kwa marafiki, wakae pale pale. Vifo vinazunguka katika kwa kupitia watu wanao wazungukeni. Umeelewa eh? Mkafanye hivyo. Sawa? Mkafanye hivyo. Nyinyi ambao mna watoto mkafanye hivyo na muambie. Bwana asifiwe sana. Basi naomba tusimame twende tukaombe sasa. Bwana atupe kuongezeka. Naomba tusimame watu wote. Tunakwenda kuomba hapa. Bwana atupe kuongezeka. Bwana akupe kuongezeka. Bwana akuongeze. Huu mwaka Bwana akuongeze. Niliwaambia hata kwenye ile mwaka mpya kwamba huu mwaka kuna vita. Vita ya kiroho ipo sana. Huu mwaka pia kumiliki vitu haitakuwa kirahisi rahisi hivi. Hata pia huu mwaka kushika pia hela haitakuwa kirahisi rahisi, kwa ugumu sana. Kwa hiyo inategemea na nguvu yako ya maombi. Sema, Bwana, naomba uniongeze. Yesu, naomba uniongeze. Niongeze Yesu. Nijaze Yesu. Bwana Yesu, naomba uniongeze. Maisha yangu yakaongezeke kwa jina la Yesu. Sema ninakataa kurudi nyuma. Sema nakataa kupungua. Sema nakataa madhaifu. Ninakataa unyonge. Ninakataa mapooza kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Nakataa kupungua katika biashara, katika uchumi, katika afya. Ninakataa udhaifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu omba kila mmoja hapo ulipo, omba sasa, kila mmoja omba, kataa kupungua. Kila mmoja hebu omba, usinyamaze, usinyamaze, omba, omba kila mmoja, kataa tu hiyo roho ya kupungua, roho ya kurudi nyuma, kataa tu, kataa tu, kataa tu, maana Mungu anasikia, anasikia, anasikia. Omba tu kila mmoja, nakataa, nakataa, nakataa kupungua, nakataa, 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 nakataa udhaifu, nakataa madhaifu kwa damu ya Yesu Kristo, nakataa mapooza, nakataa mapooza kwenye maisha yangu, nakataa, nakataa, nakataa katika jina la Yesu Kristo, kupungua katika uchumi, nakataa, nakataa, nakataa kupoa katika uchumi, afya, kanisa, nakataa, nakataa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Hebu kila mmoja omba, Bwana akuongeze, Bwana akuongeze, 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 akuongeze. Omba tu, sali tu katika damu ya Yesu Kristo. Bwana uniongeze, Bwana utuongeze, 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 tukaongezeke Bwana, katika uchumi, katika fedha, katika afya, katika roho, tukaongezeke, tukaongezeke katika jina la Yesu. Bwana tuongeze, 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 tuongeze Bwana, tuongeze, tuongeze Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yesu tuongeze, Yesu tuongeze, tuongeze, tuongeze katika damu ya Yesu Kristo. Sema, Yesu, ninaomba mamlaka zako ndani yangu. Yesu, nipe mamlaka Ya kukemea pepo, ya kuondoa madhaifu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba mamlaka zako zikaingie ndani yangu. Hebu omba sasa kila mmoja, Bwana akupe mamlaka. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sasa mamlaka zako. Yesu, naomba sasa, naomba leo, naomba sasa, naomba leo Bwana, achilia Bwana mamlaka juu ya kanisa hili, juu ya watu hapo, watu wa hapa wa huduma ya Kristo hapa Arusha, kule mikoani, kwenye video, YouTube, kwenye audio. Bwana, naomba sasa ukaachilie mamlaka zako Bwana, zikawe ndani yao, wakafukuze pepo, wakaondoe maovu, wakakemee maovu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Bwana akujalie kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Funga macho yako vizuri, mikono yako miwili nyosha juu. Haleluya. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba sasa ukaachilie ndani yetu, ndani ya watu wako Bwana, ukaziweke mamlaka zako sasa zikafanye kazi katika jina la Yesu Kristo, kwa huyu mama, kwa huyu baba, kwa huyu kijana ndani ya kanisa hili la hapa Arusha, kanisa la audio na la video na la YouTube. Bwana, achilia sasa mamlaka zako ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe mamlaka sasa za kukanyaga nge na nyoka, ukakemea mapepo, ukakemea maovu katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe mamlaka. Bwana akupe mamlaka. Bwana akupe mamlaka leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea mamlaka, pokea mamlaka ya Kristo Yesu. Pokea mamlaka, pokea, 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 pokea. Mamlaka za Kristo Yesu zikajae ndani yako sasa, zikajae, zikajae, zikajae. Kinywa chako kiwe na mamlaka, kiwe na mamlaka. Mwenendo wako uwe na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba sasa malaika zako wakazingire watu hawa walioko hapa Arusha kwenye audio, video na YouTube. Bwana Yesu, achilie sasa malaika wakawalinde kwa mamlaka zako na kuwazuia kwenye dhambi, kwenye kuanguka, kwenye hasara katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa Mungu aliye hai. Shangilia Bwana kwa makofi, shangilia kwa nguvu. Haleluya. Basi naomba tukae, alafu utashika sadaka yako vizuri, utashika sadaka yako, alafu utakwenda kuomba. Haleluya. Alafu ufunge macho ukiwa umekaa tu. Shika sadaka yako vizuri, alafu ukiwa umefunga macho, alafu nitakwenda kuomba na Bwana atakwenda kutenda. Haleluya. Funga macho yako vizuri, usiniangalie, funga macho yako. Haleluya, haleluya. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, ninaomba kwa ajili ya watu wa hapa Arusha, kwa ajili ya watu wa audio, kwa ajili ya watu wa video na watu wa kule YouTube ambao wanaachilia hazina zao mahali hapa. Bwana ukawainue, Bwana ukawatunze, Bwana ukawashike mkono katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Kwa hazina hii Bwana ukawalinde, hata yule ambaye siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina, Bwana usimwache, Bwana ukamvushe katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuka, pokea baraka kwa damu ya Yesu Kristo. Basi nikupe hongera wewe ambaye umeweza kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Bwana aendelee kutia nguvu, maana katika kuhudhuria ibada ndiyo kutengeneza maisha ya baraka katika maisha yako. Matangazo ambayo niko nayo nafikiri ni moja au mawili tu. Tuna huduma ile ya kusaidia wale ambao wana uhitaji wa chakula, ambao hawawezi kula, yaani ambao hawawezi kutafuta kula chakula. Tuna hiyo huduma. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye unamjua ni mtakatifu, anampenda Mungu, ni mtu wa sala na maombi na anapita kwenye changamoto, basi uje utuambie, na sisi tutaomba hapa. Mungu akitupa kibali tutaanza kumhudumia. Atakuwa ni mojawapo kati ya familia ya kanisa la Huduma ya Kristo, haijalishi umbali ni wapi. Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Lakini pia tayari kuna watu ambao tayari tuko nao, tunatoa sadaka zetu pale kwao kwa ajili ya kupata chakula. Kwa hiyo leo ni tarehe ya 19. Kwa hiyo pia unaweza ukatuma mchango wako na tutanunua chakula hicho, alafu tutapelekea hao watu ili waweze kula wakashiba na waendelee kumtukuza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukatuma mchango wako, mchango mzuri. Kwa hapa Arusha mtamuona mama pale, lakini pia kwa watu wa mikoani namba yetu ile ya zaka utatuma pale, alafu tutaingiza katika mfuko ule na